Maisha haya alikuwa na ndoto. Anaanza chini, baadaye anakuja kuwa juu, anafika pale ambapo alikuwa anapataka. Kwenye tuzo ya Malkia Ajae leo hii, nani ambaye inampeleka duniani?
Ewe malkia wa nguvu mwenye ndoto kubwa ya kuwa utakavyo kwenye ulimwengu huu, na kukutanisha na malkia ajaye Grace Kamba Ulaya, msichana mwenye simulizi ya safari ya mafanikio yake iliyojaa hisia na orodha ya vizingiti vilivyoacha alama kwenye historia ya maisha yake. Grace Kamba Ulaya, Mnyamwezi kutoka Tabora, founder na CEO Kamba Ulaya International Company Limited. Mara tu baada ya kuhitimu elimu ya juu, alijitosa kuwa mchuuzi wa mahindi na kujenga uaminifu kwa watu, taasisi za fedha, na baadaye kuanzisha kampuni yake ya kusafirisha mazao ya kilimo nchi za nje na kutoa ajira ndani na nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Grace Kambaulaya, ni Mtanzania ambaye nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma hapa, japokuwa chuo nikaenda kusoma nje kidogo. Baba yangu alifariki kwanza, nikabaki tukawa na mama. Na sisi kwetu tuko watoto wawili. Nafanya vitu vingi, lakini nimebezi sana kwenye kilimo pamoja na mazao. Nikapata idea ya kuwa niwe nasambaza mahindi. Kuna mashine moja ambayo ilikuwa inasaga unga. Nikaenda pale kuwaulizia namna ya kusambaza mahindi, wakaniambia inabidi ununue utuletee, tuko tayari utuuzie. Hapo hapo nilikuwa sina mtaji. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama. Nikamwambia mama, unaumwa na mimi sina hela, watoto wananiangalia. Akasema kama unaweza chukua hati ya nyumba, peleka benki, wakikupa hela anza biashara. Nikapeleka benki, benki wakanikubalia, tena walianza kunipa milioni 30. Vijana ambao wanaendesha maisha yao kupitia mimi, na ninajivunia hata nikiwaona ni wengi. Wanaweza wakawa ni zaidi ya 20, 25 kwa ndani ya Tanzania. Lakini pia kwa nje ni wengi, ni wengi zaidi. Kwa sababu sisi hapa tunapeleka raw material, lakini kule inaenda kusafishwa tena, kutengenezwa upya na kuwa packed kwa ajili ya matumizi yao.
Kwenye simulizi ya Grace na ukumbuka ujumbe wa mwimbaji Bahati Bukuku, dunia haina huruma, kwani katikati ya mapambano yake kuelekea duniani, Grace alipoteza wazazi wake kiasi cha kuongeza maumivu makali kwenye safari yake, japo alijawa na tumaini la Allah.
Mama yangu alivyokuwa amepata stroke, ilikuwa imefika stage ya mwisho. Ukilala ukiamka, huwezi kutegemea kama bado yuko hai. Baadaye mama yangu akafariki. Alivyofariki, nikasema sasa inabidi niongeze juhudi katika kazi, kwa sababu sina mama, sina baba, sina mpenzi, sina mume, na mimi ndio wa kwanza. Ndio hapo nikaamua kusema kazi, biashara ndio maisha yangu.
Wakati Grace akipambania ndoto yake, visa vya mapenzi vilivyosababishwa na misimamo yake thabiti almanusura viondoe uhai wake. Hapo ndipo chozi la unyonge na maradhi ya ukiwa vilimzonga Grace na kujeruhi moyo wake.
Changamoto ya kwanza, nilienda mkoani.
Ladies and gentlemen, serikali na wawekezaji wote, namleta kwenu malkia ajaye, msichana mwenye mamlaka juu ya safari ya kuelekea duniani. Huyu ni Grace Kamba Ulaya, Mnyamwezi kutoka Tabora.
Mimi Grace Kambaulaya, Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025.
Ulivyokutana na changamoto ulipambana vipi? Mwenzetu katuonesha namna alivyopambana. Malkia wa Nguvu, karibu sana kwenye stage, makofi sana kwake.
Naomba tumkaribishe kwa makofi makubwa sana. Huyu ndiye Malkia ajaye, Malkia wa Nguvu. Na anayekuja kukabidhi tuzo hii ni Mengi Mazana, katibu mtendaji wa Baraza la Uendeshaji Wananchi. Naomba nikukaribishe, karibu sana kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo hii. Karibu sana.
Bena baby see
Wow, karibu sana Malkia wa Nguvu. Maana anasema Malkia wa Nguvu mbona simuoni? Hongera sana. Pokea hug, pokea hug la kutosha kabisa. Ehe, hongera sana. Na namuomba vile vile Nandi Muyombela kwa ajili ya kuweza kuja kukabidhi certificate kwa malkia huyu wa nguvu. Karibu sana kwenye stage.
En embuscade. Double King. Mopao Mokonzi. Le général Dangote.
Okay. Mlete Feru, bado msindikize afike.
Le grand Mopao.
Karibu sana kwa ajili ya kukabidhi.
Mama Dangote.
Okay. Haya, naomba akabidhiwe certificate. Hongera sana kabisa. Wao. Picha nzuri tumepata, naomba sasa upokee tuzo.
En embuscade. Double King.
Mshindi lazima atakuwa na chochote cha kuzungumza. Karibu sana uzungumze. Karibu uzungumze chochote.
Habari za wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Sina kikubwa cha kusema zaidi tu ya kusema asante Mungu, maana bila Mungu saizi nisingekuwa hapa. Unajua sio kitu rahisi, hauna mtu wa kukupa tabasamu, lakini wewe ndio unatakiwa utengeneze tabasamu kwa watu. Nashukuru sana Mungu kwa kunipa uwezo huu wa kitu ambacho nakifanya, na imani kwa kupitia tuzo hii imenipa nguvu ya kuweza kufanya zaidi na zaidi. Asante.
Naomba tupate picha ya pamoja tafadhali. Sogeni Malkia Nguvu akae katikati tupate picha ya pamoja.
Ricardo Momo.
Picha ya pamoja. Mheshimiwa kiongozi, Malkia Nguvu. Mheshimiwa. Samahani. Alijua pengine tumeshaipiga pale mwanzo. Hii tuweze kuipata ya pamoja. Nilikuwa natamani na wewe uzungumze japo kidogo. Lazima uongee japo kidogo. Kwanza tupate picha pamoja.
Ajijiji, ajijiji, ajiji.
Haya, asante sana. Japo Malkia Nguvu, samahani, kwenye picha hii wageni wawili hatukuweza kuwafahamu. Marafiki zake. Okay, sawa. Muhimu kufahamu. Mama yetu, japo kidogo uweze kuzungumza. Usiondoke vivi bwana.
Wageni waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mimi nimefurahi sana, nimealikwa kwenye hii kwa mara ya kwanza na nimeweza kutoa tuzo kwa msichana ambaye ni mfano kwa vijana wengine. Mimi binafsi nimefarijika sana kwa kazi ambayo ninaifanya ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Naona kwamba msichana huyu ni mfano bora, na kwa kweli kama tunaweza kutekeleza mawazo ambayo tunayo, tunaweza kufanikiwa. Umeona jinsi ambavyo amejieleza. Vijana wengi tunaweza tukaiga mfano wake. Fursa ni nyingi hapa nchini kwetu, na ni sisi wenyewe tu kujielekeza kwenye fursa ambazo zinatolewa. Serikali yetu imeweka vitu vingi sana kwa ajili ya vijana, hasa vijana. Kuna mikopo, Kuna manunuzi ya umma. Kwa hiyo ni ninyi wenyewe tu, kuna fursa nyingi za kuwafanya muweze kuanzisha viwanda vidogo kwa msaada wa serikali. Kwa hiyo mimi napenda nichukue fursa hii niseme kwamba tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wamefanikiwa na tutekeleze mawazo yetu. Inawezekana. Asante sana.
Asante kwa nasaha zako. Huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Uendeshaji Wananchi, tunakushukuru sana. Sasa ningependa nichukue nafasi hii sasa tuweze kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila kwa ajili ya kuweza kupata salamu za mkoa. Mheshimiwa, muhimu sana leo tukusikie ukizungumza chochote katika usiku huu wa tuzo. Na tulikuona pia mheshimiwa, na wewe kuna tuzo fulani zilitokea na wewe ulikuwemo katika kushindania tuzo kwenye mambo ya comedy, wakasema katika uongozi.